Mazoea hujenga mazoea wewe. Kwa hiyo jitahidi mwenye mazoea sikuzoee. Baba yako chapa ilale. Joseph Bulova, huyu ni mwana businessman ambaye alikuwa pecha lolo waki pesa ana, yani mazoezi. Sema aliparangana na mwisho wa siku akaja kufungua kampuni yake ambayo inaitwa J Bulova Company. Hii ni kampuni ambayo inatengeneza saa na saa zake akaamua kuziita Bulova. Julai 1 mwaka 1941, siku ya Jumanne saa 2 kamili usiku, tangazo la biashara kuhusiana na saa zake ndo lilionekana kwa mara ya kwanza kwenye kituo cha television NBC,
America runs on Bulova time.
na ndo likawa tangazo la kwanza la kibiashara kuonekana kwenye TV duniani. Babako tuko live na maisha, wauni sio watu wazuri. Jonijooo, that's my name. Highness Derick behind the camera. What more can I say? Now you know, straight outer Mbeya City, Vanny Boy. Vanny Boy. Inakuwaje mzee? You good? Karibu sana mwanangu. Maroon imekaa mahali pake, sio? Umeweka na mapazia.
Kabisa nimechana mavazi yako.
Mimi huwaga naanzaga chini kwanza kwenye mguu. Bei ya kiatu hiki ni shilingi ngapi kwanza?
Sikumbuki vizuri sababu na sikumbuki vizuri, 300,000, 250,000 kama sikosei.
Ikizidi shilingi ngapi hauwezi kununua kabisa?
Ikizidi 500,000.
Kwa nini hauwezi kununua zaidi hapo?
Wewe tuna familia, tunajua majukumu mengine ya huwezi ukamaliza vitu kwa sababu ukinunua kiatu huwezi ukakivaa chochote kimoja.
Okay.
Kwa maana yake vya 500,000 vile kila siku maisha yako kubadilisha tu hela nyingi.
Okay, sawa. April 16 mwaka huu uliposti picha kwenye Instagram ya mtoto wako ameshika ua. Afu ukaambia maua ya nini wewe? Umri huo. Ulikuwa unamaanisha nini au ulikuwa una target nini kwa mwanao?
Mwanangu kwanza nampenda sana mwanangu, lakini kwa maua ya nini kwamba asi akakua, kwa sababu sura yake kidogo nikimwangalia naona ana nuru fulani hivi ambayo kesi nyingi nitakuwa napata, kwa hiyo asianze hayo mambo mapema ya.
Sawa. Vitu vitatu ambavyo lazima uviangalie kama viko sawa ndio utoke home. Sehemu yote ambayo unakwenda.
Mafuta kwenye gari ili nisinase njiani.
Okay.
Pocket money yangu ya kutumia mwenyewe, lakini pia nimevaaje afu naenda wapi?
Sawa. Rafiki yako wa karibu kabisa ametembea na msichana ambaye wewe unajua kabisa huyu demu ameathirika, ana ngwengwe, au sio? Kitu gani ambacho utamwambia ila yeye hajui, ila wewe umejua?
Wanakuwaga wabishi sana. Ya, tunakutana nao wengi wanakuwaga wabishi. Wanakuwa wanamwekea ukuta upite wewe, kwa hiyo
Kivipi? Kashaamsha tayari ujue.
unaachana naye tu ajiue tu kwa sababu wabishi. Ya, acha wafe.
Huwezi kukaa muda gani bila kuposti kitu kwenye Instagram yako?
Siwezi kukaa siku 5, siwezi. Siku 2 naweza nivumilie. Ya tatu yani nawashwa. Mikono, vidole vinawasha, ya, lazima nipost.
Sawa. Girlfriend wako yupo kwenye Instagram tunamuona, au sio? Comment gani ambayo ulishawahi kuiona kwake baada ya kuposti picha alafu ikakukata au either ilikufurahisha pia?
Ya, mwanzoni ilikuwa inaniboa. Ya, kuna watu wengine malaya wewe, nini sasa huyu anamhitaji malaya. Unatamani mtu hivi unamjua wewe, unajua siri. Lakini sasa hivi nishazoea, naona tu ni mambo ambayo yapo.
Okay.
Ya.
Kitu gani ambacho akiposti mpenzi wako kwenye Instagram chap lazima umvutie au umwambie wewe futa hiyo?
Akipost picha za matamanisho, unajua yeye anapenda penda mambo ya fashion. Sasa kuna picha zingine akipost mimi mwenyewe naona sasa mbona anawalingishia watu sasa. Ya.
Inakukata hiyo.
Ya.
Vitu gani ambavyo Rayvanny hapendi kupelekeshwa?
Kwenye kitu ambacho labda naamini afu mtu mwingine na naamini kabisa kwamba hichi kipo sawa, mtu mwingine anaona kipo sawa. Yaani tu mtu kuniumbisha kwenye mawazo ambayo mimi naona yako sawa, huaga sipendi.
Vitu vitatu ambavyo unavimisi ukiwa mbali na Babu Tale.
Ya, si ana mwenyewe anasemaga fimbo ya mbali haiui nyoka. Kuna hela nikitaka na inakuwa ngumu sana kuipata sababu anakuwa yuko mbali. Lakini pia jingi pia nakosa kwa sababu nikiwa naye tunaongeaga sana kuhusu vitu vingi. Tunaweza tukamsema mtu, unajua bana. Ya. Lakini pia kitu kingine ni ile tu guidance, ile kuambia bana hiki sio sawa, hiki sio sawa, hiki fanya, hiki usifanye. Akiwa hayupo kwa kuna vitu vingine unaweza kufanya ambavyo haviko sawa kwa vile viko sawa kwa sababu hamna mtu wa kuguide. Ya.
Yeah, sawa. Vitu ambavyo walikuwa na kuzingua sana madem kipindi hiko Rayvanny bado anatafuta ramani kwenye mziki, ila sasa hivi unaona ukigusa tu hivi hapa.
Wanawake wanapenda mtu mwenye title, ingawa kuna wengine wanapenda mtu ambaye hana kitu lakini labda awe handsome kidogo.
Okay.
Yaani lazima ni title ile ile tena.
Yaani hawapendagi tu bwana, ukimwambia bwana bwanako nani aanze kutafuta fulani, unamjuaga yule anatembeaga, na hawatakagi hiyo, wanatakaga tu bwanangu, bwanangu Jonijooo. Bwanako nani? Bwanangu Diamond. Bwanako nani? Bwanangu Rayvanny.
Tight.
Wanapenda hivyo title. Na sasa nilikuwa sina title. Na sura yenyewe ya baba, so sio handsome, huna title, huna hela. Kwa wapo ambao mimi nawashukuru pia. Nawashukuru pia ambao pia walinioneaga huruma kipindi hicho. Lakini walikuwa wanazingua sana ya. Na hata hao ambao walikuwa wanajitoa mwanga hao. Lakini pia bado wanakuzingua yani. Unakuja kujua ana bwana wake, mara kuja kukuta ma message. Yaani kiukweli kwamba bana ilikuwa ni ngumu sana. Walikuwa ndege zilikuwa zinaruka sana.
Sawa. Uongozi wa WCB umetoa majina mawili, Jacqueline Wolper pamoja na Wema Sepetu. Mmoja wapo aonekane kwenye video ya Harmonize ambayo inafuata. Lakini mwanao Harmonize amekuja kuomba ushauri wewe. Umshauri mmoja wa kuonekana. Wewe ungemwambia nani?
Si mwanamke wake? Utamweka nani? Mwanamke wake anamweka Wolper washuti wote video.
Kwa hiyo Wolper sasa hivi mwanamke wake au?
Utamwekea shoot.
Utamwekea shuti pale.
Yeah.
Sawa. Kitu gani ambacho nikikifanya nitakuwa nimemdharau Rayvanny?
Usipoonyesha heshima niliyokuonyesha mimi. Yeah, kwa sababu kuna washikaji sometimes waonyeshagi heshima ulioonyesha yeye. Kwa mfano, mimi naweza nikatoka nikaja nikakuonyesha bwana, yani nikakuonyesha mimi shobo, nikaona mwisho wa siku mimi ndo nakushobokea.
Okay.
Kwa kuna wale washikaji unaweza kumpigia honi njiani akapita tu. Ukamfungulia kioo, bwana ni aje? Akakuitikia kwamba mnataka mshindane ustar. Watu wengi wanapendaga sana kushindana ustar, hasa watu ambao wenye umaarufu. Ukimkuta mbele ya watu, ukitaka wewe kumsalimia anataka aonekane kwamba wewe bwana mdogo tu. Dogo vipi? Hasa hizo mimi ndo sipendagi hizo.
Sawa. Kuna nyimbo nyingi ambazo zinatoka tunakutana nazo kwenye mitandao. Ila cha kwanza kabisa ambacho ukikiona kabla huja download ngoma, kitu gani ambacho huwaga kinakushawishi mpaka unasema hii ngoma naweza nika download na nikaisikiliza?
Mimi na nyimbo yoyote hata ya msanii underground ambayo hajatoka, mimi na download nasikiliza.
Waga unaangalia nini?
Kama ni YouTube video nikiona hata kama msanii simjui nasikiliza, kwa sababu mziki hauna mwenyewe. Ya, uwezo kuwasikiliza tu wale watu ambao wanasikika kila siku au yoyote tu ambaye ana nyimbo mpya nasikiliza.
Okay.
Kwa sababu gani nasikiliza? Naweza kujua mwenzangu kaja vipi, mimi nijipange vipi. Au kwa nyimbo nizo nazo ndani mimi zangu zina ukali gani. Kwa kupitia topic ya mtu mwingine unaweza kushangaa ukapata wewe topic kali zaidi ambayo yeye hakuielezea. Kwa hiyo ni kazi yangu, na nyimbo yote mpya mimi ikitoka nasikiliza, hata ya underground Njombe huko wapi huko nasikiliza.
Unasikiliza.
Yeah.
Kitu gani ambacho unakizingatia sana kwenye kuvaa ambacho hutaki kije kukutokea?
Kwenye kuvaa mimi sio sana mtu wa mavazi. Kwa sababu kuna unyakyusa ndani yake, lakini mimi nguo ambayo nikiipenda hamna pumbavu yote ataniambia eti oh haijapendeza, oh haijaingiana rangi, mimi navaa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Vitu gani ambavyo ukikaa peke yako huwa unaviwazaga kuhusiana na WCB alafu unasema da, kweli Mungu fundi?
Mtu kama Diamond pia nikikaga nikiwaza na nakuwaga siaminigi kama kuna nyimbo zingine nimeimba naye kabisa. Naingia hadi YouTube kuhakikisha jina kama alivyo kweli. Ya, kwa sababu ni zamani nilikuwa na da. Ilikuwa ni wakati anatoa number 1. Babu Tale akanipa nini? Alinipa flash ya behind the scene. Kuna mshikaji mmoja alikuwa anauza chips anaitwa Daddy Maulana. Nilikuwa nimetoka naye kufanya naye collab. Kwa Babu Tale akaniambia hivyo una akili kweli? Wewe leo unafanya collab na mshikaji anauza chips yote hamjulikani. Kwa hiyo wenzako movement wanazofanya utakuwa msanii mkubwa kweli? Da, ilininyima la ile. Da, nikasema ile siku nikasema lakini ipo siku mimi nitakuja kufanya nyimbo na Diamond. Lakini nikawa nawaza lini kwa sehemu aliyopo na mimi niliyopo nikaona vitu tofauti, lakini Mungu bana akiamua kukujalia kukufanikisha ni muda wowote tu. Kikubwa umuombe na ufanye kazi kwa bidii. Leo hii na nyimbo na Diamond, niko WCB na mimi nasafiri nafanya. Kwa hiyo naona ni vitu vingi ambavyo namshukuru Mungu kila siku nikiviona. Yeah.
Sawa. Kitu gani ambacho ukikifanya lazima umcheki Diamond Platnumz, hata kama umeshakifanya ila hauwezi kukitoa bila ridhaa yake, lazima umcheki.
Ni nyimbo, kila nyimbo nikifanya namtumia, lakini pia kuna show zingine sometimes zinapita kwangu pia, lakini pia kuna collab pia watu wakitaka pia.
Lazima umcheki.
Yeah.
Okay. Rayvanny siku hizi kawaida akitoa ngoma hata hatushtuki. Ukutana na mtu anaongea kitu kama hiko unaweza ukamjibu nini?
Ni kawaida tunaye kuongea.
Ile inakukata.
Kama kinachokukata inabidi ukikate tu. Kawaida mimi kutoa nyimbo na yeye kawaida kuongea. Ni kawaida tu.
Sawa. Mtu gani kwa pale WCB ubishi ukishaanza, ukimwona tu ameanza kubishana unajua yeye ukweli, acha aendelee kubisha kwa sababu waga ni mbishi.
Kwa pale Diamond mbishi, lakini Amo pia. Diamond ni mbishi sana. Ni Google.
Ni mbishi sana.
Sana mimi tunauanaga ya.
Ubishi wake waga unakusaidia nini sometimes?
Mnabishana tu. Mnabishana sometimes unajua usichokijua, atakudanganya danganya hivyo yani. Kwa hiyo sana mimi na yeye ndo tunabishanaga sana. Yeah.
Vitu gani ambavyo lazima uvifanye ukiwa unaenda kufanya show nje ya nchi? Ila ukifanya show Bongo unaona hivi acha tuviache kwanza. Sio lazima tuvifanye Bongo.
Kitu cha kwanza mimi ni mtu kwanza wa maombi sana. Yeah. Na ukiangalia ndege zile zinakuwa zina masaa mengi sana. Yeah. Kwa kwanza namuombaga Mungu safari yangu iwe salama. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kwa chochote mimi nachokifanya, hata nikiwa kuja kwenye interview au chochote. Lakini pia vitu vingine ni kama tu show ambazo zingine nafanyaga.
Okay.
Yeah. Ni vile vile tu.
Sawa.
Sema labda tofauti ni kama nikienda Musoma nitabeba nguo chache, kule nabeba nguo nyingi.
Harmonize anapendelewa sana kwa WCB. Mara nyingi tunamuona na Diamond Platnumz wana roll. Kutana na mtu anaongea hivyo unaweza ukamjibu kitu gani?
Apendelewi, lakini mwenyewe yuko front.
Yuko front how?
Yani yeye mwenyewe ndo kapenda.
Okay.
Kuja kuna kupendelea na wewe kupenda. Kwa mfano Mavoko ni mtu akupenda yeye kujifungia, kukaa nyumbani. Ya, anafanya michongo yake na rekodi. Lakini pia labda Lava Lava kuna vitu vyake anapenda. Lakini Mavoko na I mean Harmonize ni mtu naye kuna vitu vyake anapenda. Anapenda sometimes labda kupata ideas za vitu, kujifunza vitu, unajikuta muda mwingi kuna Diamond. Kuna vitu vingi anapenda na vinamfanikisha pia. Same to me, mwenyewe pia napenda sana kujishobokesha, shobo ni nyingi. Yeah.
Show nyingi za kutosha.
Tunakuwa tuna shobo sana na boss.
Kitu gani ambacho unajifunza ukiangalia page ya Mange Kimambi kwenye Instagram yake?
Ogopi anaposti. Yeah.
Alikiba anahitaji kufanya remix ya ngoma yako Pochi Nene. Vitu vitatu vya kumwambia kabla hajafanya remix ungemwambiaje?
Kitu cha kwanza. Anaimba na atachana kwanza.
Anaimba.
Anaimba. Yeah, tunakichafua afu tunabidi tupange siku ya video.
Okay.
Tunafanya lini? Yeah.
Ila anahitaji kufanya peke yake kivyake vyake.
Anafanya tu. Yeah.
Vitu gani vitatu ungemwambia Ray?
Vitatu.
Kabla ya kufanya collab, kabla ya kufanya hiyo ngoma.
Ni kwamba tu tuafanye tu kwa sababu yeye kama atakuwa amewaza hichi kitu naweza nikaua, unamweka afanye.
Sawa. Vitu gani ambavyo Rayvanny anatamani kuvifanya kwa sasa hivi lakini tayari ni maarufu na ni star na watu wanamjua, anashindwa kuvifanya, ila unatamani kuvifanya?
Kwa mfano mimi nilikuwa ni mtu wa kutembea sana, hasa kwa mguu. Kwa hiyo kuna muda sometime na misi kutembea kwenda sehemu. Kuna sometime natamani kuingilia ugomvi, lakini naona hapa na hapa itazingua. Kwa sababu mimi maisha yangu nilikuwa ni mtu wa kuwa free sana. Ya, naweza nikaenda sehemu nikakaa, nikanunua kitu nikala hapo hapo. Au sio bana? Naweza nikapita sehemu nikakutana na washikaji kwa sababu unajua kuna maisha fulani ambayo nayatamani lakini siyawezi. Ya, kwa kutembea sana mimi nilikuwa napenda sana kutembea. Na mimi sipenda kukaa sehemu moja. Lakini sasa hivi imekuwa kila sehemu unapoenda lazima uwe na mchongo. Huwezi ukaenda tu inakuwaje mwanangu? Uko poa? Afu katulia.
Sawa.
Lazima uwe na sababu. So kuna vitu vingi ambavyo natamani.
Sawa.
Yeah.
Vitu gani ambavyo WCB haviwezi kufanyika mpaka Rayvanny awepo?
Yaani kwa mfano nyimbo haiwezi kutoka kwenye YouTube labda ikatoka mwenyewe wakati sijaiangalia video yote au mimi sijakuwepo. Uwezo tu wewe tu ukaipandisha nyimbo afu mimi nipo nyumbani. Labda mwenyewe labda tu tumeongea kwenye simu au tufanye. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinanihusu mimi sana. Lazima mimi mwenyewe niwepo, lakini sana vitu vingi wanavichapa tu wenyewe hata kama usipokuwepo.
Sawa, kuna karatasi jeupe liko pale, kuna marker pen iko pale. Tulisumbuana sana na ndugu yetu Rich Mavoko, au sio? Mimi naomba unisaidie kuandika neno defender. Defender.
Defender.
Yeah. La polisi ile gari. Si wanaandikaga defender pale mbele? Lile.
Shule tena hiyo tumerudishana. Defender.
Defender. Marker pen iko pale.
Haya, ngoja nijaribu.
Yeah, karatasi iko pale. Sawa, inabidi ulichomoe mwanangu jinalo. Ulishike. Inabidi ulichomoe hapo ulishike. Akalinyosha. Sawa, ulishikia pale kwenye kamera sawa. Fresh.
Nimesoma sana shule.
Ukitoa maswali mawili ya mwisho, swali gani ambalo nimekuuliza lingine unalikumbuka? Ukitoa maswali mawili ya mwisho, lingine ambalo nimekuuliza unalikumbuka ni lipi?
Ya, uliniuliza tarehe 14 ya uliniuliza tarehe 16 ya mwezi wa 4 Mwanangu alipostiua. Lakini pia ukaniuliza kitu gani mwanamke wako akicomment kinakuboa.
Okay. Sawa. Bwana, this is how we do. Mimi naitwa Jonijooo, asante kwa ambaye tayari umesha subscribe kupitia YouTube channel yangu. Natumia Jonijooo, Jonij, alafu inakuwa na O tatu mwishoni. Henry Moss behind the camera, BIG up. Otherwise, game over, done deal. Wau ni sio watu wazuri.
Pochi nene baada ya kuhaso, maana haituni bila ya kumwaga jasho. Pochi nene mlinde demu wako, vocha nayo mwanga sana bei ya simu yako. Yo, what's good? This is RAYVANNY, Vivani boy from WCB Wasafi. E bana, unaangalia Now You Know na Jonijooo. Stay there, bless up.